Na kwingineko ni kwamba serikali imepiga marufuku shughuli zote za ugavi wa ardhi ya Kibiko iliyoko Ngong, kaunti ya Kajiado, hadi pale mzozo unaozingira ardhi hiyo ya ekari 2700 utatatuliwa. Akitoa tangazo hilo, Naibu Kamishna wa Kajiado Magharibi Morang'a Morekwa anasema ugavi huu ambao umekuwa na mvutano umesababisha hofu miongoni mwa wakazi. Robert Masai anaarifu zaidi kutoka Kajiado.
Kina mama zaidi ya 300 waliandaa maandamano ya amani kwa kutembea zaidi ya kilomita 20 kutoka Kibiko kupitia mji wa Ngong hadi Kiserian, wakionyesha ghadhabu zao kuhusu madai ya unyakuzi wa ardhi yao. Wanasema tangu wapinge hatua ya baadhi ya watu wenye ushawishi mkuu serikalini kugawa ardhi hiyo kwa manufaa yao, sasa wameanza kupokea vitisho ambavyo vimewaletea hofu kubwa.
Hatujui vile tuko, hatujui watoto wetu vile watakuwa. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu ya national government, tunaomba serikali yetu ya county itutafutie usalama.
Wanasema hao mabroka imefika mahali wanaona kama watapotezwa, wanaona kama watauliwa watoto wao, wanaona kama watanyang'anywa urithi, hawana mahali ya kwenda.
Tunataka saa hii kuita serikali ilete macho yake yote Osupuko, ili sisi tukae hata bila kuhofia na tukae tukijua hatuna wasiwasi ya shamba yetu kuchukuliwa.
Kina mama hao wanasema tangu walipozaliwa ardhi hiyo yenye ekari 2700 ndipo wanapafahamu kama nyumbani, lakini ghafla wamepokea wageni ambao wanalenga kujitwalia sehemu ya ardhi hiyo na kuwaacha nje wenyeji.
Watoto wetu wamejua pale Osupuko kama nyumbani, wamezoea hiyo environment na sisi pia tumezoea. Sasa tunashindwa, wakitufukuza tutaenda wapi tena?
Mali yetu yote tumemwaga hapo, manyumba tumejenga za mawe, tutabomoa tuende wapi? Sisi wenye tunakaa na wenye wanakuja, tofauti yenye tuko nayo ni gani?
Maandamano haya yalisababisha shughuli kukwama katika miji ya Ngong na Kiserian na kumlazimu kamishna wa Kajiado Magharibi kuingilia kati na kuandaa kikao na walalamishi kando ya barabara, ambapo alitoa agizo la kusitisha shughuli za ugavi wa ardhi hiyo.
Mtu hana ruhusa kuenda kukata mpaka hii mgogoro yote hii tujue members ni wangapi, tujue kama wamekubali shamba ika, tukubaliane kama consent ya kukata shamba imepea, tujue kama county government ya Kajiado imepeana nguvu na idhini ya kukata shamba. Hiyo ngine yote ni sto.
Tangu majina ya wanaodaiwa kunufaika na ardhi hiyo yenye dhamana ya shilingi bilioni 100 kutolewa, kumekuwa na shinikizo kwa serikali kuingilia kati. Hata hivyo, serikali kupitia kwa Wizara ya Ardhi na Tume ya Ardhi nchini NLC inaendeleza mazungumzo na viongozi wa Kajiado ili kutatua mzozo huo.
So there are a lot of moves, na tunaona ya kwamba hivi sasa kila mtu ameamka na wamerudi maofisi na wameweza kutupea sikio na tumeona wameanza kuchukua hatua.
Awali serikali ilikuwa imetoa ardhi hiyo kwa shughuli za ufugaji, lakini mwaka 1956 jamii ikarejeshewa sehemu yake ambapo ilipokezwa hatimiliki mnamo mwaka 1999. Hata hivyo, hivi majuzi orodha ya watu ambao si wa jamii hiyo ikajitokeza na kuzua mgogoro mkubwa. Robert Masai, Runinga ya Citizen, Kajiado.